الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. اللهم لك الحمد ومنك الفرج، وإليك المشتكى وبك المستعان، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا. الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد ملء السماوات وملء الأرض وملء ما شئت من شيء بعد. نحمدك اللهم حمد الحامدين، ونشكرك شكر الشاكرين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة تعرب بها اللسان عما تضمنه الجنان من التصديق بها والإذعان. وأشهد أن سيدنا وعظيمنا وحبيبنا وقرة أعيننا وطبيب قلوبنا ونور أبصارنا محمدا عبده ورسوله الصادق الأمين، من أرسله الله تعالى رحمة للعالمين، سيدنا محمد الصادق الأمين. اللهم صل وسلم وبارك وكرم وزيد وعمم وشرف وكرم على السيد الأعظم والنبي الأكرم سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. اللهم صل وسلم بجميع الصلوات كلها عدد ما في علم الله على سيدنا محمد وآله ومن والاه في كل لحظة أبدا بكل لسان لأهل المعرفة بالله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد مفتاح المعارف وعلى آله وصحبه عدد حسنات كل عارف وغارف. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد حبيب الرحمن وسيد الأكوان الحاضر مع من صلى عليه في كل زمان ومكان، وعلى آله وصحبه وسلم في كل آن. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى: ويوم يعض الظالم على يديه يقول يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا، يا ويلتى ليتني لم أتخذ فلانا خليلا، لقد أضلني عن الذكر بعد إذ جاءني، وكان الشيطان للإنسان خذولا. ويقول عليه الصلاة والسلام: من أحب لله وأبغض لله ومنع لله وأعطى لله فقد استكمل الإيمان. ويقول عليه الصلاة والسلام: أحبوا الله لما يغذوكم من نعمه، وأحبوني بحب الله، وأحبوا أهل بيتي لحبي، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. Tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mola aliyepwekeka, asiyekuwa na mshirika, aliyetuneemesha kwa neema za uhakika, neema zisizodhibitika hisabu yake kwa mtu ambaye atataka kuhisabu. Na hivyo ndivyo alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani: wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Tumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa neema zake tusizoweza kuzidhibiti kiasi chake, shukurani ambazo itakuwa ni sababu ya sisi kuzidishiwa neema juu ya neema.
Shukrani ambazo zitakuwa ni sababu ya kutoondoshewa neema za Mola Subhanahu wa Ta'ala. Shukrani ambayo itakuwa ni sababu ya kufunga milango ya adui wa Mwenyezi Mungu na adui wa binadamu wote, naye ni Iblis al-marjum al-mal'un. Iblis aliyelaaniwa, aliyefukuzwa katika rehema za Mola Subhanahu wa Ta'ala. Tumswalia na kumsalimia Bwana Muhammad Ibn Abdullah alayhi salatu wasalam, ambaye hatajwi sehemu yoyote ila furaha huenea. Mtume ambaye atuelezea hususan katika siku kama ya leo ya Ijumaa, mfanye kwingi kuniswalia, kwani swala zenu na salamu zenu huwa zikipitishwa kwangu mimi katika usiku wa Ijumaa na mchana wa Ijumaa. Na siku zote huwa kuwekwa malaika akinifikishia salamu zenu, ila siku ya Ijumaa huwa ni moja kwa moja salamu zenu moja kwa moja na mimi, yani mimi na nyinyi ummati wangu huwa ni moja kwa moja. Bimaana katika siku ya Ijumaa ukisema salatu wa salamu alayka ya Rasulullah, huwa ni moja kwa moja na yeye akujibu wa alayka salam ya fulan bin fulan, amani iwe juu yako e fulani mwana wa fulani. Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam yeye ndiye aliyetufundisha mafundisho kama hayo na akatuelezea katika suala alioulizwa na masahaba ridwanullahi ta'ala alayhim ajma'in, kaifa tu'radu salatuna alayka wa qad arimta, vipi swala zetu ya Rasulullah zitapitishwa kwako wewe na hali ya kuwa wakati kama hono utakuwa tayari wewe ushatakalika, yani mifupa yako ishaoza. Akawaambia alayhi salatu wasalam, inna Allaha harrama ala al-ardi an taakula ajsad al-anbiya, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameiharamishia ardhi kula miili ya mitume alayhimu salam. Yani mitume alayhimu salam kwa hadithi zilizokuwa sahihi na kulingana na ayat katika Qur'ani ni kwamba al-anbiya'u ahya'un fi quburihim yusallun, manabii wako hai katika makaburi yao watekeleza ibada za swala. Alayhimu salatu wasalam. Na ashraful anbiya na imamul anbiya ni Sayyidina Muhammad ibn Abdullah alayhi salatu wasalam. Mola Subhanahu wa Ta'ala neema zake wakati tukizitizama hatuwezi tukazidhibiti hisabu yake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametutoa katika adam akatuleta katika wujud, yani ametutoa katika sehemu ambayo ilikuwa hatuko sisi, hatutajiki, hatujulikani, akatuleta katika dunia kama hini, tukawa ni watu twaonekana, twasikika, twajuliana hali. Hii ni neema kubwa. Hal ata ala al-insani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura inna khalaqna al-insana min nutfatin amshajin nabtalih faja'alnahu sami'an basira inna hadaynahu as-sabila imma shakiran wa imma kafura. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azihisabu neema kama hizo akisema hal ata ala, imempitia mwanadamu hinun min ad-dahr, kipindi katika maisha yake kumepita kipindi kirefu sana. Lam yakun shay'an madhkura, mwanadamu hakuwa ni kitu chenye kutajika. Inna khalaqna al-insana min nutfa, sisi tumemuumba mwanadamu, tumemuumba mtu kutokana na tono la manii. Katika process ya kuumbwa mwanadamu anaotuelezea Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, inna ahadakum la yujma'u khalquhu fi batni ummihi 40 yawman nutfatan, mmoja wenu hukusanywa umbile lake katika tumbo la mamake kwa muda wa siku 40 hali ya kuwa ni tono la manii. Thumma yakunu nutfa thumma yakunu alaqatan mithla dhalik, kisha hubadilika likawa pande la damu mfano wa siku 40. Thumma yakunu mudghatan mithla dhalik, kisha hubadilika likawa pande la nyama mfano wa siku 40. 40 plus 40 plus 40, yani 40 times 3 is equal ni 120, sio? Yani baada ya kupita siku 120 katika maisha ya kutengezwa ule kiumbe katika kizazi cha mama, Bwana Mtume Muhammad asema yursalu ilayhi malak, hupelekewa malaika, fayanfukhu fihi ruh, akatia roho katika kile kiumbe. Fayumaru bi arba'in, aamrishwe aandike mambo manne. Aandike huyu ni said ama ni shaqi, ni mwema ama ni muovu. Allahumma ja'alna minas suada, Mwenyezi Mungu atujalie katika hao wema.
Aandike kwamba huyu ni katika suada ama katika ashqiya, kisha aandikiwe riziki yake, kisha aandikiwe na ajali yake, muda wake wa kuondoka. Yani sisi katika neema ya Mola Subhanahu wa Ta'ala anaotuhisabia na anaotusumulia na anaotuelezea ni kutuambia kwamba inna khalaqna al-insana min nutfa, baada ya kutuambia hal ata ala al-insani hinun min ad-dahr, mwanadamu amepitiwa na muda mrefu sana, lam yakun shay'an madhkura. Katika kipindi kile ambacho wewe ulikuwa huko, yani mwili wako ni roho yako ndio iliyoko, hakuna mtu ambaye ulikuwa umemwandika kazi akuhifadhi na akulinde na akuweke katika sehemu ambazo utaweza kuhifadhika na kudhibitika mpaka siku utakapotengezwa umbile lako, isipokuwa ni Allah jalla jalaluhu wa ta'ala fi ula, isipokuwa ni yeye Mwenyezi Mungu mmoja peke yake. Kisha katika kukutengeza kwako hakuna aliyetawalia hilo. Baada ya kupita miezi 6 ama miezi 9 katika kulia kwake mimba mama zetu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awaghufurie madhambi yao, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ainyanyue daraja zao. Mwenyezi Mungu ikiwa wametangulia katika darul akhira mama zetu, Mwenyezi Mungu ayakundue makaburi yao. Katika uzito wa mimba kama ile anaotuelezea katika Qur'ani, alibeba hali ya kuwa ni uzito juu ya uzito, kisha alisahilisha njia ya mimi na wewe kuweza kutoka. Si daktari wala si maji ya utungu wanaotio kina mama wala wala wala, illa ni Mola Subhanahu wa Ta'ala anayesema thumma sabila yassara, kisha yeye ndiye aliyesahilisha njia tukaweza kutoka tukaja katika dunia kama hii. Maana ya maneno haya ni kuwa sisi katika dunia kama hii, katika tunaodhihirisha mapenzi yetu kuwapenda, hatufai kudhihirisha sisi mapenzi yetu zaidi ya tunavyodhihirisha mapenzi ya kumpenda Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala. Yani unavyompenda mtu yoyote, basi yale mahaba unaodhihirisha kwake yeye kwa Mola wako Subhanahu wa Ta'ala iwe ni times zote, idadi ya mara zote ndiyo mahaba yako kwa Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Bimaana unayempenda na unachokipenda, itakapokuja imefika ni sehemu ya aidha ni huyu ninayempenda nimtekelezee, ama ni Mola wangu aliyeniumba, fakhtarillah, mchague Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tanguliza mahaba yako kwa Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Na hiyo ndiyo alama katika alama alizozizungumza Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam wakati alipotuambia atakayependa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na akachukia anachokichukia kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na akatoa anayempatia akampatia kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na akamzuilia anayemzuilia si kwa ajili ya matamanio yake ama hasira zake, ni kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, faqad istakmala al-iman, mtu huyo huwa amekamilika iman. Jalla jalaluhu wa ta'ala fi ula, wakati alipomuumba baba yetu Adam alayhi salam, alidhihirisha mahaba yake kwa Adam na kwa wana wote wa Adam alayhi salatu wassalam. Yani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amuumba baba yetu Adam na kutuumba sisi wana wa Adamu, watoto wa Adam. Hakuna aliyetawalia katika kutengezwa umbile letu isipokuwa ni yeye Subhanahu wa Ta'ala. Wakati alipokuwa azungumza na Iblis, ma mana'aka an tasjuda lima khalaqtu biyadayya, kipi kilichokuzuilia wewe usikusujudie kiumbe ambacho nimekiumba mwenyewe kwa mikono yangu? Yani baba yetu Adam alitengezwa na mikono ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ni ikramu kubwa sana ambayo Mwenyezi Mungu ametufanyia sisi binadamu wote, toka baba yetu Adam alayhi salam, toka mama yetu Hawa alayha salam, mpaka kufika kiumbe cha mwisho kitakachozaliwa, mpaka kiumbe cha mwisho kitakachoondoka katika dunia kama hii. Hakuna anayetawalia majukumu yetu isipokuwa ni Al-Khaliq Al-Bari jalla jalaluhu wa ta'ala fi ula, isipokuwa ni Mola mmoja peke yake. Azungumza na Iblis, ma mana'aka an tasjuda lima khalaqtu biyadayya astakbarta am kunta min al-ali, kipi kilichokuzuilia wewe Iblis usikisujudie kiumbe ambacho nimekiumba kwa mikono yangu? Umekuwa na kibri Iblis. Illa iblisa fasajada almalaikatu kulluhum ajma'un illa iblisa aba wastakbara wa kana min alkafirin. Iblis alikataa na akafanya kibri, akawa ni katika waliokufuru. Kukadhihiri katika hali kama hiyo na katika wakati kama hono, watu wawili ambao ni lazima uchague mmoja kati ya hao katika kudhihirisha mapenzi yako.
Aidha ni mahaba yako ya kumpenda aliyekuumba jalla jalaluhu wa ta'ala fi ula, ama ni kumpenda Iblis aliyechukua ahadi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Madamu ni huyo Adam, umenitoa mimi peponi na katika rehma zako, na umenipatia laana kwa sababu ya huyu na dhuria wake, watoto wake, basi na mimi nitawafanyia uadui. La atiyannahum min baini aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an shamailihim wala tajidu aktharahum shakirin. Nitawajilia mbele yao na nyuma yao na kuvulini kwao na kushotoni kwao, na wengi katika wao hutowapata ni wenye kukushukuru. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia, nenda ukafanye kazi yako, lakini elewa, wale ambao wamenitawalisha mimi katika maisha yao, wale ambao wameamua kunipenda mimi Mola wao, wale ambao ni ibadi, waja wangu. Mwenyezi Mungu atujalie katika hawa waja wake. Inna ibadi laysa laka alaihim sultan, wale ambao ni waja wangu, waja wangu walionichagua mimi Mola wao, waja wangu wanaotambua wema wangu niliowafanyia, waja wangu wanaonitambua kwamba mimi ndiye muumba na hakuna muumba ila mimi. Inna ibadi laysa laka alaihim sultan, wewe Iblisi utakuwa huna nguvu kwa wao. Wewe Iblisi fanya kazi yako utakaoifanya, nenda mbele yao, nenda nyuma yao, wajilie kuvulini kwao, waendee kushotoni kwao, lakini wale ambao ni ibadi wana njia mbili wao watazitumia, hutokuwa na nguvu kwa wao. Inna ibadi laysa laka alaihim sultan, nao ni njia ya atadhallul, kudhihirisha udhalilifu wetu kwa Mola wetu aliyetuumba jalla jalaluhu wa ta'ala fi ula, na huku yeye naye njia ya juu akitufungulia abwab arrahma, milango ya rehma zake, sehemu ya juu ambayo ndipo panapopanda maombi yetu na sala zetu. Binadamu katika njia mbili hizi akazielewa na akazitumia. Sheitani hakuzitaja njia mbili kama hizi. Sheitani alitaja njia ya mbele na ya nyuma na ya kuvulia na ya kuvulini na ya kushotoni, lakini njia ya chini na ya juu sheitani hakuitaja, kwa sababu njia ya chini ni makanu tadhallul, ni makanu al-ubudiyya, ni makani ya mja kudhihirisha uja wake kwa Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Akaamua kuweka kiungo chake kilichokuwa bora katika mwili wake kumsujudia Mola wake aliyemuumba jalla jalaluhu wa ta'ala fi ula. Yoyote ambaye adhihirisha mahaba yake kwa Mola wake Subhanahu wa Ta'ala haachi kujidhalilisha kwa Mola wake. Yoyote ambaye atadhihirisha mahaba yake ama mahaba ya Mwenyezi Mungu yakajaa katika moyo wake, hawezi kudhihirisha mahaba ya Ibilisi na ya sheitani katika maisha yake. Hawezi kudhihirisha mahaba ya Ibilisi na sheitani katika maneno yake wala katika vitendo vyake, bal vitendo vyake na maneno yake huwa ni mazuri, yakawa yamekuwa tamu kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na kesho siku ya Kiyama watakapoambiwa waja kama hao, ingieni peponi na malaika, malaika watawaambia tibtum, tibtum, mumekuwa wazuri nyinyi, udkhuluha khalidin, yani ingieni peponi nyinyi. Waqala lahum khazanatuha, wale washika khazina watawaambia ingieni peponi, tibtum, nyinyi mmekuwa wazuri, kwa sababu nyinyi mmekuwa wazuri kwa mtu ambaye ni tayyib, kwa mtu ambaye ni mzuri, ambaye la yakbalu illa tayyiba, ambaye hakubali illa kizuri. Inna Allaha tayyibun la yakbalu illa tayyiba, inna Allaha jamilun yuhibbul jamal. Si jamal, si uzuri wa sura wala si uzuri wa mavazi. Rubba ash'atha aghbara madfu'un bil abwab law aqsama ala Allahi la abarra. Bwana Mtume Muhammad atuambie, henda mtu kigonda, mbavu zake zahesabika, nguo zake vumbi vumbi, lakini huyo akawa ni tayyib na ni jamil, lada tayyib aljamil, henda akawa ni mzuri mtamu mbele ya mtu ambaye ni mzuri, naye ni Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala. Inna Allaha la yanzuru ila suwarikum wala ila ajsadikum, Mwenyezi Mungu hatizami miili yenu wala hatizami sura zenu, walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum, walakin yanzuru ila qulubikum wa niyyatikum. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hutizama sura zenu, hutizama nyoyo zenu na hutizama nia zenu, hutizama matendo yenu. Anayempenda Mola Subhanahu wa Ta'ala, mahaba kama yale huwa yana jamal na jalal katika maisha ya binadamu kama yule. Yani yoyote ambaye atakuwa ampenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Basi yale mahaba katika sura zake, katika maisha yake mja kama yule huleta sura mbili, huleta jamal na jalal, huleta uzuri akawa apendwa na waja, na huleta utisho akawa aogopewa na maadui. Yani kila adui atakuwa amuogopa, na kila mtu ambaye amtawalisha Mungu hana adawa, basi atampenda automatic. Ma taqarraba ilayya almutaqarribun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azungumza Bwana Mtume Muhammad katika hadithi al-Qudsi, hawajikurubishi wenye kujikurubisha kwangu mimi kwa mfano wa uzuri zaidi wa kutekeleza yale ambayo nimewafaradhia. Bimaana hakuna jambo zuri zaidi ambalo mja wangu ajikurubisha kwangu mimi kwa kudhihirisha kwa kuwa anipenda kulikoni kutekeleza yale ambayo nimemlazimisha kuyatekeleza. Wala yazalu abdi, wala haachi mja wangu, yataqarrabu ilayya bin nawafili, akawa ajikurubisha kwangu mimi kwa mambo ya sunna ya nyongeza, illa ahbabtuhu, isipokuwa nitampenda. Fa idha ahbabtuhu, nitakapompenda mja kama yule, kuntu sam'ahu allati yasma'u biha, mimi Mola ndio nitakayekuwa masikio yake anayosikilizia, wa basarahu allati yabsiru biha, na ndiye nitakayekuwa macho yake anayotizamia, na ndiye nitakayekuwa viungo vyake vyote. Wakati hono itakuwa kulluka Allah, wewe mzima ni Mungu. Maana yake nini? Maana yake uabudiwe la hasha wakal. Maana yake ni kwamba hutofanya katika maisha yako ila anayotaka Mungu, na atakapofanya hivyo mja na akafika katika daraja kama hiyo, Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam asema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humwita Jibril, ya Jibril inni uhibbu fulanan fahibbahu, elewa e Jibril kwamba mimi nampenda fulani na wewe mpende. Jibril na yeye ampende mja kama yule, na yeye aende katangaze kwa malaika, Mwenyezi Mungu na mimi Jibril tumpenda mja fulani na nyinyi mpendeni, na malaika wote wampende mja kama yule, na malaika na wao watande katika dunia wayatangaze matangazo kama yale ambao automatic yaenda moja kwa moja katika nyoyo za binadamu, kwamba Mwenyezi Mungu na Jibril na malaika wake wote wampenda mja fulani, na nyinyi binadamu huku ardhini mpendeni mja kama huyo. Kila ambaye ana ittisal, mafungamano na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakati akionana na mja kama yule, automatic mahaba yamuingia katika moyo wake. Huwa akipendwa mja kama yule. Amependwa kwa kitu gani? Kwa sababu yeye mwanzo aliamua kukata mahaba ya Iblis na kumtawalisha sheitani katika maisha yake, akadhihirisha adawa yake yeye kwa sheitani kwa kufuata maagizo na mafundisho aliyotoa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani, wakati alipotuambia inna ash-shaytana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa, sheitani kwa nyinyi ni adui na nyinyi mfanyeni uadui. Stage ya kwanza aliamua kupigana na shaitani. Stage ya pili aliamua kutekeleza aliyofaradhiwa na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, na akaongezea juu yake ya sunna ya nawafil, akawa ni abdun mahbubun lada ar-rabb, akawa ni mja ambaye mwenye kupendekeza mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mahaba kama yale huwa yana jamal, akionekana huwa apendwa. Na mahaba kama yale huwa yana jalal, huwa yana utisho. Nachukua shahada katika hayo maneno ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, wakati alipokuwa amzungumza Sayyidina al-Faruq Umar ibn al-Khattab, man qawluhu al-faslu fi ahkamihi Umar radiyallahu ta'ala anhu wa ardhah. Sayyidina Umar alizungumza na Bwana Mtume Muhammad akisema, inna ash-shaytana la yafirru min dhilli Umar wama salaka Umar fajjan illa wasalaka ash-shaytanu fajjan akhar. Shaytani akikimbia kivuli cha Sayyidina Umar, na Sayyidina Umar hapiti njia ila shaytani hutafuta njia nyingine akapita. Le, Sayyidina Umar alikuwa akitisha sura zake mbovu, sura zake, alikuwa na nguvu za watu wa dunia mzima. La hasha wakal, ni abdun, ni mja katika waja wa Mwenyezi Mungu. Aliamua kudhihirisha mahaba yake kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akawacha aliyokatazwa, akampenda Bwana Mtume Muhammad, akayapokea aliyokuja nao kutoka kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, akawa ameishinda nafsi yake, matamaniwa yake, amemfukuza sheitani katika maisha yake, amemtawalisha Mola Subhanahu wa Ta'ala, ikawa alala sehemu yoyote anaotaka katika ardhi kama ile, katika ardhi ya Madina na katika ardhi ya Hijazi, ilikuwa alala sehemu yote anaotaka, na kanzu yake yote ilikuwa ni viraka viraka.
Yani kanzu yake ilikuwa imechanika chanika, akiishona shona akiizibaziba. Amekuja mmoja kuulizia huyo Umar ambaye ameleta fathi katika Uislamu, fursi ya miftahi ni yeye, sijui sehemu gani ya miftahi ni yeye, ni upi huyo Umar? Akamwambia ni yule pale amelala. Akamwambia lala unapotaka, madamu uliamua kuwa mwadilifu na kumpenda Mola wako Subhanahu wa Ta'ala, lala popote pale utakapokuwa wataka wewe katika ardhi hii. Man khafa Allah khafahu kullu shay, yoyote ambaye atamuogopa Mwenyezi Mungu kisawa sawa, na kila kitu kitamuogopa mtu kama yule. Inna shaitana la yafirru min dhilli Umar, shaitani akikimbia kivuli cha Umar, wama salaka Umarun fajja illa wasalaka shaitanu fajjan akhar, isipokuwa shaitani atafuta njia nyingine apite. Akiona tu kivuli kile cha Umar, sio kumuona Umar mwenyewe, kivuli chake peke yake. Akikiona kivuli cha Umar basi hukimbia, akatafuta njia nyingine akapita shaitani. Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiallahu ta'ala anhu warda ni katika jumla ya masahaba wa Bwana Mtume Muhammad walioingia katika jumla ya aya Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu ashiddau 'ala al-kuffari ruhamau bainahum tarahum ruk'an sujada yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana simahum fi wujuhihim min athari sujud dhalika mathaluhum fi at-taurati wa mathaluhum. Sifa zao zilikuwa zimeandikwa katika Taurati na Injili, yani walioisoma Taurati na Injili kisawa sawa, kabla tahrif, kabla ya kugeuza geuzwa, walizipata sifa za Bwana Mtume Muhammad na walizipata sifa za masahaba. Na tukua ushahidi katika hayo, wakati Sayyidina Umar amewapeleka viongozi watatu kwenda kuifitahi Baitul Maqdis, Sayyidina Sa'd ibn Abi Waqas, Sayyidina Khalid ibn al-Walid na Sayyidina Shurahbil ibn Amr. Amewapeleka kwenda kufutahi Baitul Maqdis na wameshinda katika vita, na Mayahudi katika Baitul Maqdis wataka sasa kutoa funguo za Baitul Maqdis. Wawaambie viongozi wa Kiislamu, hatuwezi kuwapatia sisi funguo za Baitul Maqdis mpaka mtuletee mtu ambaye tumemsoma ndiye atakayemiliki funguo kama hizi. Sayyidina Umar akapelekewa salamu, akawa yuwaja katika Baitul Maqdis, kipando ni kipunda kimoja, mara apanda yeye, kisha apanda mfanyikazi wake, kisha apanda yeye, apanda mfanyikazi wake, yeye amshikia kamba, kisha apanda yeye mfanyikazi wake ashika kamba. Ilipofika sasa ni kuingia Baitul Maqdis, red carpet imetandikwa, kiongozi, mfalme, mtawala, Amirul Mu'minin yuwaja kuingia, aonekana mtu amemshikia mtu kamba. Sayyidina Saad ibn Abi Waqas aenda mbio, amwambia Sayyidina Umar, irkab anta ya Amir al-Mu'minin, panda wewe Amir al-Mu'minin, hadha waqtu izzin, huu ni wakati wa ushindi. Sayyidina Umar amwambia, si wakati wangu wa kupanda, sasa ni zama za huyu mfanyikazi kupanda. Wama hakadha tunalu al-izza ya Aba Ubaida, ni Aba Ubaida si Sayyidina Saad. Wama hakadha tunalu al-izza ya Aba Ubaida, izz yani ushindi na utukufu haupatikani njia hiyo ya Aba Ubaida. Nahnu qaumun a'azzana Allahu bil-Islam, sisi ni watu ambao Mwenyezi Mungu ametukuza kwa sababu ya Uislamu. Famahama ibtaghaina al-izzata min ghairihi adhallana Allah, siku yoyote tutakapotaka ushindi na izi na utukufu katika njia za kishetani, Mwenyezi Mungu atatudhalilisha, wal iyadhu billah. Sayyidina Umar ashika kamba yuenda, mara Sayyidina Abi Ubaida awasikia Mayahudi asema huwa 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 huwa, ambaye huwa man, nani huyo huwa mnayesema? Asema alladhi yaqbidhu almafatih, yule ambaye atakabidhi funguo za Baitul Maqdis. Kaifa araftumuhu, mmemjuaje kwamba ndiye huyu? Na Umar hajawahi kukanyaga huku. Asema qara'nahu fi at-Taurati sifatahu, tumemsoma katika Taurati na Injili sifa za wafuasi wa Muhammad. Thawbun muraqqa, qamatun tawila wa thawbun muraqqa, kimo chake kirefu mwembamba na nguo zake viraka viraka. Radiyallahu ta'ala anhu wa arda. Hawangeliafikia haya waliofikia isipokuwa waliamua kumpenda Mwenyezi Mungu. Wewe kati ya hawa wawili wampenda nani? Wampenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ama wampenda shaitani? Wampenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye mambo yake ya hakika, ama wampenda shaitani ambayo min warai hijab, nyuma ya pazia mambo yake yote ni feki. Sikunao vitu feki feki ambavyo kwamba havina mashiko yote, yani vitu ambavyo kwamba ni si za kisawasawa, ndio mambo ya kishaitani. Nachukua uhakika wa maneno hayo ni wakati tutakapokuwa tumefika siku ya Kiyama. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema wakati watu watakapokuwa wamefika yaumul qiyama, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuokoe na vitisho vya siku kama hiyo.
Asema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, shaitani atasema maneno haya, fa akhlaftukum inna Allaha wa'adakum wa'da al-haqq wa wa'adtukum fa akhlaftukum wama kana li alaykum min sultan illa an da'awtukum fastajabtum li fala talumuni walumu anfusakum ma ana bimusrikhikum wama antum bimusrikhi inni kafartu bima ashraktumuni min qabl inna adh-dhalimina lafi adhabin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema shaitani atasema wakati kesi itakapokuwa tayari ishaamuliwa, kiyama kisha simama, wa peponi kwenda peponi, wa motoni kwenda motoni, wal iyadhu billah. Shaitani atayasema yapi ya Rab? Asema shaitani atasema haya, bana, tusifuatane. Inna Allaha wa'adakum wa'da al-haqq, Mwenyezi Mungu aliwapatia maagizo ya hakika yasiokuwa na shaka. Wa wa'adtukum, na mimi shaitani niliwapatia maagizo yangu. Fa akhlaftukum, nikawapondoa mkawafanya mwe mutakhalifu maagizo ya Mwenyezi Mungu. Fa akhlaftukum wama kana li alaykum min sultan, wala sikuwa na nguvu zozote mimi. Lau ungeliamua kunikhalifu nisingeliweza kukunyima riziki, wala singeliweza kukuadhibu, wala singeliweza kukufanya lolote. Nikuja nikakusaurishia mambo, ukasahau maagizo ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, ukafuata maagizo yangu. Ma ana wama kana li alaykum min sultan illa an da'awtukum, isipokuwa mimi niliwalingania, fastajabtum li, mkaniitikia mwito wangu. Fala talumuni walumu anfusakum, msinilaumu mimi leo bas, bali jilaumuni nyinyi wenyewe. Ma ana bimusrikhikum, mimi sitopiga kelele kupigana kelele nyinyi, wama antum bimusrikhiyya, wala nyinyi si wenye kunipiga kelele mimi, hakuna kupigana kelele. Inni kafartu bima ashraktumuni min qabl, mimi nishawaruka, sitaki, mmekanusha vile mlivyonishirikisha katika dunia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema hakika yale madhalim watakuwa katika adhabu iliyokuwa kali, madhalim watakuwa katika adhabu yenye kutia uchungu. Wa udkhila alladhina amanu wa amilu salihat, ama wale ambao walimwamini Mwenyezi Mungu na wakadhihirisha mahaba yao kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, watatiwa katika jannati, pepo, tajri min tahtiha al-anhar biidhni rabbi khalidina fiha biidhni rabbihim tahiyatuhum fiha salam. Maamkuzi yao katika hiyo pepo wataingia hali ya kuwa wameingizwa kwa amani, na maamkuzi yao kwa mkiana kwao itakuwa ni salamu. Ya salam. Siku kama hiyo yule dhalim atauma kumi hapati kimoja. Wa yawma ya'addu adh-dhalimu ala yadayhi yaqulu ya laitani ittakhadhtu ma'a ar-rasuli sabila. Siku ambayo yule dhalim atauma vidole vyake asema ya wailata ya laitani, ole wangu, afadhali ningelishika njia ya bwana Mtume Muhammad, afadhali ningelidhihirisha mahaba ya kumpenda Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ya laitani ittakhadhtu ma'a ar-rasuli sabila, ya wailata, ole wangu, laitani lam attakhidh fulanan khalila, afadhali nisingelimfanya fulani ndiye rafiki yangu. Laqad adallani ani dhikri, amenipoteza. Fulani ni nani? Ni huwa anayetajwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa kana ash-shaytanu lilinsani khadhula, shaitani siku zote kwa mwanadamu ni mwenye kumkosesha nusra, ni mwenye kumtoa katika hadhara ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Anayempenda Mwenyezi Mungu huishi katika hali kama hiyo ya kuwa na jamal na kuwa na jalal. Ukimpenda Mwenyezi Mungu la yadhuruka shaitan, shaitani hawezi kukudhuru. Lakini mtawalishe shaitani katika maneno yako, mtawalishe shaitani katika vitendo vyako. Mwenyezi Mungu akishanyanyua mkono wake kwako wewe, nani ambaye atakustiri katika dunia kama hii? Nani ambaye atakusaidia katika hilo kaburi tunaloliendea huko? Nani atakayekuokoa katika siku ambayo la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim, isipokuwa yule ambaye amemjia Mola Subhanahu wa Ta'ala na moyo uliokuwa salim, moyo uliosalimika na kibri na hasad na ujubi na riya na shirki na hiqdi, moyo ambao ukitizamwa ndani yake ni Allah jalla jalaluhu wa ta'ala fi ula. Tizama nyumba ya Nabii Allah Ibrahim alayhi salam, mwanawe Ismail alayhi salam na mkewe Hajara alayha salam, walipoamua kumpenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, walidhihirisha kumchukia shaitani. Kisa tunachotolewa cha Nabii Allah Ibrahim alayhi salam, alisonga katika umri, maskini katika mitume waliosonga katika umri Na wakawa bado hawajaruzukiwa mtoto, Nabii Allah Ibrahim mmoja wapo. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimuitikia dua yake, Rabbi habli minas salihin, e Mola nakuomba uniruzuku na mimi mtoto katika wema ya Rabb. Rabbi habli minas salihin. Mwenyezi Mungu asema fabasharnahu bighulamin halim, tukampate bishara na mtoto ambaye sifa yake ni halim. Wakada alhalimu an yakuna rasula bighulamin halim. Falamma balagha ma'ahu sa'ya, ule mtoto alipokuwa tayari aweza kutembea na yeye, qala ya bunayya inni ara fil manami anni adhbahuka fanzur madha tara. Imekuja ni amri, kisa maarufu cha adhabih alayhi salam cha Sayyidina Ismail, ya abati fa'al ma tu'mar, e baba fanya uliloamrishwa. Mwanangu, ni kutindwa huko, sikwenda kulishwa wala kununuliwa ice cream wala chips na kuku. Hiki ni kisu chaingia katika shingo yako. Ya abati fa'al ma tu'mar, fanya uliloamrishwa baba. Kwa nini mzazi aamue kutekeleza na mwana aamue kutii amri? Kwa sababu mahaba ya Mwenyezi Mungu yalikuwa katika nyoyo zao. Hawakumuona sheitani ana maana yoyote. Na wakati kama hono sheitani pia hakukata tamaa na wao. Amwendea Nabii Allah Ibrahim alayhi salam, ya Ibrahim, min ajli adghathi ahlam, kwa sababu ya ndoto za kiupuzi wewe, tadhbahu thamarat alfuad, wataka kumchinja mwanao, tunda la moyo wako, umri wako umesonga wewe, balaghta min alkibari itiya, nywele nyeupe zimekusonga, zimekutoka, leo wapata mtoto waweza kutembea na yeye, wataka kumtinda kwa sababu ya ndoto. Nabii Allah Ibrahim alayhi salam akamjua, farajamahu bilhasa rajma, akachukua vijiwe akampiga. A'rid anni ya adu wal insan aturidu minni mukhalafata arrahman, hebu niondokee wewe adui ya mwanadamu, wataka mimi nimkhalifu Mola subhanahu wa ta'ala, wataka nimkhalifu mtu ambaye nampenda, nikutangulizie wewe usiokuwa na maana, sema ndio wenyewe mburmatari wewe usiokuwa na mbele wala na nyuma, nikusikilize wewe nimwachie Allah subhanahu wa ta'ala. Ha he ha te wewe shetani, kama piga vijiwe kana kila mbali. Hakukata tamaa, akaenda kwa mtoto Ismail alayhi salam, ya Ismail inni uridu nashak inna abaka yuridu dhabhak wa ana uridu nashak. Ismail, sikiza, babako ataka kutinda na mimi nitaka kupata nasaha, usikubali bwana, haya maonevu haya. Na Sayyidina Ismail na yeye kwa kuwa ni kijana ambaye amesifiwa na Mola bighulamin halim, na yeye pia akamjua ni shetani Iblisi huyo, akampiga vijiwe. Akaona wote ni nyumbani, na huko nyumbani ndio kwenye mambo, huko nyumbani ndio kwenye mambo. Hutoka tukaje misikitini na milembalemba yetu na kelele kelele zetu tukazungumza, zikaenda nyumbani zikawa hazina maana yote. Na ndio wale wema wakawa katika dua zao husema rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lilmuttaqina imama. Ikiwa huna nyumbani wa kukusaidia, basi wewe ushapita patupu, wal iyadhu billah. Mwenyezi Mungu awawezeshe waweze kusaidia inshallah taala katika taa na kumpenda Mola subhanahu wa ta'ala. Alipofika nyumbani amwambia Hajar, inna Ibrahim yuridu an yadhbaha waladaka Ismail, Ibrahim ataka kumchinja mwanao Ismail min ajli manami rah, ati kwa sababu ya ndoto ambayo ameiota. Sayyida Hajara akamjua ni shetani, na yeye akampiga vijiwe. Tizama ramyul alhijara, ile kuachilia vijiwe ilipokuwa imetoka kwa ikhlas lillahi wa fillahi wa min Allahi wa ala Allah, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ikawa ni mahaba khalisa liwajhi Allahi alkarim. Mwenyezi Mungu akaweka ni ibada. Kila anayekwenda safari ya haji lazima aende kahuishi sunna kama hii, katupe vijiwe. Lesh ya Rab, yani tuchukue vijiwe tulipige lile jiwe lililoko pale, zile akabati thalath. Naam, fanyeni haya kwa sababu haya yalitokana na watu ambao walidhihirisha mapenzi yao kwangu mimi, na mimi nimeweka dhikrayati zao, kumbukumbu zao hazitokatika, la yanqati abada alabidin ila qiyami saa, hayatokatika haya mpaka kiyama kisimame. Mahabbatuhu tuli alquluba mahabatan, mahaba ya kumpenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hutia katika nyoyo za watu utisho. Wayalqa biha yawm almaadi mathabatan, na atakwenda kupambana nao mja mahaba kama hayo siku ya kiyama, malipo makubwa. Wenye mahaba ya Mwenyezi Mungu kisawasawa. Idha janna al-lailu anna minha Kaabatan tahinnu wa talnahu alqulubu sababatan ilayhi fala zalat tahinnu wa talnahu. Yani wanaompenda Mwenyezi Mungu wakati giza limetanda. Sisi hufa kwa mahaba, hatupati usingizi. Mtu akasema silali, sili, sinwi kwa sababu ya mwanamke ama kwa sababu ya mwanamume, ikiwa mwanamke kwa sababu ya mwanamke. Lakini wale wenye mahaba ya Mwenyezi Mungu, idha mal-lailu janna anna minha, wakati usiku litakapokuwa limetanda giza lake, wao hukosa usingizi. Huwa wakinyenyekea kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, huwa wakimwambia aya man ala al-arshi al-azim qad istawa idha ma nawa 'abdun yuhaqqiqu ma nawa wa ya 'aliman ma fi adh-dhamiri wa ma hawa wa ya khaliq al-kursiyyi wal-ardi was-sama wa khaliq ma tahta al-jami'i wa a'lahu. E Mola ambaye umestawi katika arshi yako, Ar-Rahmanu ala al-arshi istawa, e ulistawi katika arshi yako. Wakati akilingania mja na akiweka nia zake, humuhakikishia yale ambayo ameanuilia. Ya Rab, twakuomba ya Rab, katika usiku kama hunu watu wamelala, twakuomba ya Rabbi uzistiri aibu zetu. Yani wao bado wajiona ni waja madhaifu, wana aibu na hawana wa kumnyenyekea isipokuwa kipenzi chao, na husikia ladha tamu, wakatiribika, wakatiribika. Tarabi yao ni kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, na ikawa hakuna kinachowatia hamu isipokuwa kule kuchomoza kwa alfajiri. Na bal hufika katika hali ya kusema tutamani aina abna'ul muluk min hadhihi alladhat. Huwa wakiulizana wako wapi watoto wa kifalume katika ladha kama hini, ladha munajat rabbil arbab, ladha ya kunong'ona na kuzungumza na Mola muumba jalla jalaluhu wa ta'ala fi ula, ladha ya kumlingania mtu ambaye katika nyakati kama hizo huwa akitangaza ala hal min mustaghfirin faaghfira lah, pana mtu anayetaka kusamehewa nimsamehe madhambi yake. Ala hal min mustarhamin faarhama, kuna mtu ataka kusikitikiwa nimsikitikie. Ala hal min dhi hajatin fauninahu almatalib, kuna mtu ambaye ana haja zake nimpe haja zake zote katika wakati kama hunu. Wao husema aina abnaul muluk min hadhihi alladhat, wakifuata mafundisho yaliyokuja kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, ayuha nnas at'imu afshu salam wa at'imu at'am wa qumu bil-layli wan-nasu niyam tadkhuluna al-jannata bisalam. Enyi watu, lishaneni chakula, mpisiane salamu na muinuke usiku mutekeleze ibada, muzungumze na Mola wenu wakati watu ikiwa wamelala, mtaingia peponi kwa amani. Idha janna al-laylu anna minha kaabatan tahinnu, huwa zikimlilia kitunu, huwa zikifanya tahannun na shauq na kukimbilia kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio Mwenyezi Mungu nao akawasifu katika Qur'ani, kanu qalilan min al-layli ma yahja'un wa bil ashari hum yastaghfirun. Wakati wa usiku wao ule usingizi wa kufumba ni mchache mno kwa wao, na wakati wa maladaku huwa wakileta istighfar, astaghfirullah astaghfirullah astaghfirullah, istighfari za hakika. Na wakati kama hono machozi yao huwa yakituruzika kumlilia Mola aliyeumba mbingu na ardhi. Ama wale ambao wamemtawalisha shetani katika maisha yao, huwa wako katika nyakati ambazo, sehemu ambazo lau kwa gharqa ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, basi moja kwa moja ni finari jahannam wal iyadhu billah. Hutoka katika sehemu kama ile, pengine wakaenda wakapata na accident barabarani, wakatoka katika sehemu kama ile na wakafika majumbani tafrani taaban, wakawa hawana raha. Wakiamka pengine mtu tayari amepora na alichonacho katika mfuko wake. Ni ladha gani ya kumtawalisha shetani? Hakuna ladha yoyote. Mpende Mola wako Subhanahu wa Ta'ala, shuhudia neema za Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Tizama Mola wako alivyokuumba, tizama Mola wako alipokutoa, tizama Mola wako alipokuweka, tizama Mola wako namna anavyokuneemesha bidhurubi ni'am, kwa neema tofauti tofauti. Ya Rab, kwa neema zako ulizotuneemesha na sisi waja wako tulioko madhaifu, twakuomba ya Rabbi, kwa udhalilifu wetu tawalisha mahaba yako katika nyoyo zetu, yatoe mahaba ya shetani na dunia na annas, watu na matamaniwa. Ya Rab, tusaidie katika hayo ya Rab. Ya man wafaqa ahla alkhair lilkhair wa a'anahum alayhi, Rabbi wafiqna lilkhair wa a'inna alayhi. Allahumma ya man wafaqa ahla alkhair lilkhair wa a'anahum alayhi, Rabbi wafiqna lilkhair wa a'inna alayhi.
Allahumma ya man waffaqa ahla alkhair lilkhair wa a'anahum alayhi, Rabbi waffiqna lilkhair wa a'inna alayhi. Usiondoshe katika hadhara kama hii na katika siku kama hii ila madhambi yetu umesamehe ya Rabb. Kwa udhaifu tulionao, vunja nguvu za shetani katika nyoyo zetu, vunja nguvu za shetani katika majumba yetu, toa matamanio ya shetani katika maisha yetu ya Rabb. Zihariri hizi nyoyo za Waislamu ya Rabb. Ni nyoyo ambazo zimeamini kuamini kwamba wewe ni Mola mmoja, na ni nyoyo ambazo zimeamini kwamba Muhammad ni mtume wako na ni kipenzi chako, na hakuna wa kutusikitikia, na hakuna wa kutusaidia, na hakuna wa kutuokoa ila ni wewe peke yako ya Rabb. Allahumma ya man wafaqa ahla alkhair alkhair wa anahum alayk, Rabbi wafiqna lilkhair wa inna alayh, sahil lana mimma nurid, najina min kulli ma nakhaf bifadlika ya latif. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin, wassalamu alaykum wa afaminkum.